Kuna vyama ambavyo bado havijaleta wabunge, japo wana fursa hizo, na hasa wabunge wa viti maalum. Maana tuna makundi matatu ambayo bado tuna wabunge watano kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar ambao tutawapata tu kwenye mkutano ujao wabunge, kwa sababu ndio wanakutana, baadaye watachaguana kupata watano wale ambao kikatiba wanakuja hapa. Alafu tuna kundi la wabunge 10 wa Mheshimiwa Rais wanaoteuliwa, nao tutawapata kwa kadri ambavyo Mheshimiwa Rais anaona sasa ni wakati wa kumleta mbunge yeyote yule wa kumteua katika nafasi zake zile za kikatiba, nafasi 10. Alafu tuna viti maalum wa kupitia vyama vya siasa. Viko vyama bado havijatuletea wabunge wao. Tunachoona kwenye mitandao na mahali pengine, eti wanalumbana, eti wasiwalete, sijui wawalete. Yaani ni ajabu, ni aibu kubwa sana kwanza kwa vyama vya namna hiyo. Ndio hawa tunaosema, kwa sababu ni fursa za kina mama, wanalumbana wasije. Wangekuwa hizo nafasi za wanaume wangeshafika siku nyingi hapa. Hao hao. Sasa wapiga kura kina mama nchi nzima ndio mzidi kuvielewa hivi vyama hivi, shida. Wewe unawazuiaje akina mama wasije kutetea Watanzania humu ndani? Ni jambo ambalo halitabiriki, yani halikubaliki kabisa. Kwanza halipasi kuwa hata ni mjadala. Lakini sasa ndio tuzidi kuwaelewa. Tunawaambia tu Februari hii tunaanza. Tukianza kwa utaratibu huo madongo yake yatakuwa mazito. Wajitahidi mambo mengine mengine wapunguze kidogo. Viko vitu sio vya kubishania, kwa sababu ile ni fursa ambayo ni vizuri kuitumia. Mkiitupa vema, wala hakuna shida, kwa sababu hapa tunayo quorum, tuna kila kitu, tunaendelea kama kawaida. Kama nilivyowatambulisha waheshimiwa wa mabenki yako hapa ya kila aina, yanatupa kila aina ya ushirikiano. Mwenye nia ya kukopa kwa kweli wana facilities za kila aina, tuende huko. Na waonya kabisa, asije mtu mbunge mwenzako akakwambia umkopeshi. Yaani kabisa, nasema hii toka moyoni, wala sitanii. Utakuwa umeingia mkenge ambao hujawahi kuuona. Kuanzia wakati huo unashangaa urafiki umeisha, mnapitana kwenye corridor watu wamenuna, kesi zinaanza kwa spika, huyu bwana nimeamua sana mwaka jana kwenye bunge lililopita. Safari hii bwana, mtu akija tunataka kukopesha, mwambie bwana unataka ugomvi na mimi? Tunaelewana jamani? Hasa kina mama wabunge wanawake, mnakubali sana hivi vitu, alafu inawaletea shida sana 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 mno, mpaka dakika ya mwisho mtu anateleza, inaanza kuwa homa kabisa. Usikubali. Ukikopesha shauri yako kabisa, usije kwa spika wala kwa nani, kwa sababu tumetoa tangazo hili mapema. Kwa sababu wabunge sisi wote shida yetu kubwa ni fedha. Jimbo linakuhitajia, kuna wagonjwa jimboni, watoto wa kusomesha. Kwa hiyo we all need money. Lakini kurudisha inakuwa kidogo mtihani. Lakini watu wa mabenki wao wana taratibu zao maalum ambazo ni vizuri tukaenda huko na tukapata mikopo.